Waziri.
Tano tena kwa William Ruto akamilishe miradi
Apike.
William Ruto.
Aniwira sana ona
Ona kiwala kizo.
Ha? Tano tena kwa William Ruto akamilishe miradi maendeleo na pwani wote twasema Ruto tena. Likoni hoye! Likoni hoye! Asante sana. Asante sana mawaziri wetu, Governor Abdulswamad na waheshimiwa wote ambao tumekuja hapa. Fikiri mawaziri wamezungumza ujumbe ambao wametufikisha hapa kwa uwazi sana na kwa utulivu. Ile kitu ambayo mimi ningependa nisisitize, kwanza kwa wazazi wote ambao wako hapa, sisi tunajua kwamba wanaume wako na kazi nyingi sana hapa duniani na wamama pia vile vile wako na kazi nyingi sana hapa duniani, lakini mimi najua kuna wanaume hii Kenya anaweza kuwa mmoja peke yake ambaye ameenda zaidi, kwa sababu wanaume wengine wengi huwa wanaogopa kufika hapo mahali hapo, na ni jukumu, ni ngumu sana kwa mwanaume amruhusu bibi yake atembee nje na alee apate watoto na awalete kwa nyumba, na yeye asiulize, kazi yake ni kufuga wale watoto. Kazi hiyo mimi najua wanaume wengi hatuwezi, lakini hiyo ni jukumu ambayo Mheshimiwa William Ruto ameifanya kwa sababu yetu sisi watu wa Pwani. Kihistoria sisi hatujawahi kuwa upande wa William Ruto, hatujawahi kumpigia kura, hatujawahi kumuunga mkono. Lakini hivyo hivyo katika serikali ya saa hii, kwa ushahidi ambao tumepewa na mawaziri wetu, hii serikali ya saa hii, bila kujali sisi tulizaliwa na nani, imetukumbatia na ikatulea na ikatupa malezi kama watoto wa familia yake. Ndiyo maana miradi mingi zaidi kama tulivyoorodheshwa imekuwa ikiendelea. Na hata wale wanazungumza mambo ya vijana, nafikiri kwa mara ya kwanza sasa, kwa mfano ule mradi wa Nyota ambao uko katika wizara yetu ikiongozwa na Mvurya, kwamba kwa mara ya kwanza 820,000 vijana ambao hawakupata elimu ya kuwa na makaratasi ya kupata kazi mahali popote, bila kujali constituency ipi ama ipi ama inapatikana wapi ama ni akina nani wanaishi, nafasi za vijana zimegawanywa kisawia kuhakikisha kwamba kila ward imepata katika mradi huu wa Nyota, aidha kupitia business grant, ile pesa ya bure ya ruzuku ya vijana kufanya kazi, wala si mkopo, ama kupitia miradi ya training ambayo pia inakuja kuzidi kuendelea. Na pia katika labor mobility, mimi najua hapo awali vijana wetu wengi walikuwa wanaenda kufanya kazi nje, wanafanya kazi nje, kwanza wanadhulumiwa na maagent ambao ni wakorofi, wanalipa commissions, alafu wakifika wakati wa kusafiri wanadanganywa, wanahadaiwa. Lakini sasa hivi serikali hii ya Dr. William Ruto kwanza ili degazette 1000 fraudster agencies, zile agencies ambazo zilikuwa zinaibia wananchi 1000 zilinyimwa vyeti, na sasa maagent ambao wako Kenya ni wale ambao wamekuwa licensed na National Employment Authority. Nikisimama hapa leo, Kenya hii ya leo iko na wananchi 541,000 ambao wanafanya kazi through safe labor migration ambayo imekuwa coordinated Na Ministry ya Foreign and Diaspora Affairs na ikisaidiwa na Ministry ya Youth kupitia Youth Enterprise Fund ambayo sasa inasaidia vijana wale ambao wamepata contracts ili wasiende wakaanza kuuza mali zao ama wakaanza kukumbuka ni dada yupi aliolewa na mahari haijaletwa, wakaanza kwenda kusumbua kwa wakwe zao. Sasa wanasaidiwa na Youth Fund, wanapata pesa ya kutafuta visa, ya kutafuta tiketi ya ndege na pia kupata pocket money. Hii ni njia ya kuwasaidia vijana wa taifa la Kenya pia na mbali na maneno ya ujuzi, ili wakaweze kufanya kazi hapa ama nchi za nje kupitia safe labor migration. Na ushahidi umeonekana hii financial year ambayo imepita, ukiangalia taifa la Kenya, global remittances ziliongezeka kutoka 4 billion mpaka 5 billion US dollars. Inamaanisha kuna Wakenya wanafanya kazi wengi nje na wanaleta pato hapa nyumbani. Na mimi nataka niseme hakuna makosa kijana wa taifa la Kenya akifanya kazi nchi ya ugeni, kwa sababu hii dunia ya leo, hizi mabara tano kati ya mabara sita yako na aging crisis, yako na wazee wengi kushinda vijana. Na Afrika hii kupitia nchi kama Kenya ndio iko na vijana wengi kushinda wazee, na kwa kuwa wako na ujuzi na nguvu na uwezo, hawana makosa wao kufanya kazi nchi za nje na walete pato nyumbani ili sote tuweze kuendelea. Na kwa sababu hiyo mimi nataka niwaombe sana, uwe mama, uwe kijana, uwe mzee, kwa mara ya kwanza tumetoka kwa siasa ya kuwa wafuasi, sasa tuanze siasa ya kuwa washirika ndani ya serikali, ili huyu akigawanyiwa, wewe nawe pia upate mgao sawa sawa, kuliko kungoja watu wagawanyiwe alafu mje mwanze kupiga makofi, hamjui ni nini kiliendelea huko ndani. Mahali kunafanywa decision za serikali kwa zaidi ya miaka 50 inayokuja ni katika baraza la mawaziri. Na sisi hapa Pwani kwa mara ya kwanza, angalia serikali zote, ni serikali gani ilikuwa na waziri zaidi ya mmoja hapa Pwani? Ni hii serikali ya Dr. William Ruto. Hapo ndiyo maamuzi yanafanywa. Kwa hivyo Mvurya akisema nataka hivi kifanyike, kura ya kwanza ya kumuunga mkono inatoka kwa Hassan, ili miradi yetu pia iweze kuwekwa katika line, ili tuweze kusaidika sote kama jamii ya Pwani. Na huu ndo mwelekeo. Tumeonja upinzani miaka mingi, sasa pia tuonje serikali na tuzidi kukaa ndani ya serikali. Tumhakikishie Rais William Ruto support kubwa. Na mimi nitarudi hapa kabisa kupitia baraka za mawaziri. Tuhakikishe kwamba kila kijiji tuwe na idadi ya kila mmoja ambaye yuko na kitambulisho, tuhakikishe yuko na kura. Hiyo ndo kazi ambayo mimi sasa nataka nifanye, ili tusizungumze kwa mdomo, lakini nia yetu na mawazo yaendane kwamba sote tuwe na kura na tumpigie Dr. William Ruto itakapofika mwakani, ili badala ya kungoja mpaka tuingie na dirisha kama hivi mambo ya broad based, sasa tuingie na mlango kabisa, sisi wenyewe tuwe wenyeji wa kupata viti pale ndani. Jamani, mimi naomba niwaulize, mnakubaliana na maneno ya kwamba Pwani kuanzia hapa Likoni iwe mfano wa kukanyaga ndani ya serikali na miguu miwili? Sote tupige tutam. Mko tayari? Mko tayari? Tuone tutam ya Dr. William Ruto. Tutam, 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 tutam. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Fikirini.